We are one family. Na tusipogundua hivyo tutaendelea kuchekwa even if we are 20% of the population of Kenya. Na tumegawanywa mara tano. Our aggregate strength inakuwa only 4%. Others will be stronger than us. Na hivyo ndivyo tumesema not anymore. Wamalwa alitembea hapa 1997, akarudi 2002, Waluhya wote mkaingia kwa debe moja, chama ya Ford Kenya. Ndio Oparanya aliingilia nayo bunge, Raila aliingilia hiyo chama, kina Orengo, kina Anyang', sisi zote tulikuwa pamoja. It is not impossible to be together again. It is not impossible to be united again. Lazima tuheshimiane. Na mimi nawaomba viongozi wetu hawa vijana wameingia kwa siasa juzi. Mkiona mimi na Oparanya tunatembea pamoja, sio kwa sababu sisi ni wajinga, sio sababu hatujui kile tunafanya. Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua ina umuhimu kwa watu wetu. Kwa hivyo wananchi, we are united. Na wazungu wanasema if the leaders don't lead, those they lead can lead them. Wale viongozi ambao wanaenda astray na kutupatupa maneno kama sumu, nyinyi wenyewe ndio mna viboko. Mtulete pamoja. Kama ni Weta ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Oparanya ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Musalia ndio shida, we want to be united for a purpose. For me, whether it is me or Oparanya or anybody else, I'll be very happy to see that we are going in our lifetime to make a difference.